Upande mwingine tuko na Nuh Mziwanda leo kwenye Refresh, na kama kawaida tumepiga naye story nyingi sana Nuh Mziwanda, japokuwa amekuwa amepotea sana kwenye game ya muziki kwa maana kwamba amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini this time around yeye pia ameachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Boss Kalewa, na hajafanya peke yake humo ndani, amemshirikisha bidada Lola Mziwanda. Sasa anatueleza kuhusiana na hii kolabo yake na ilikuwaje mpaka ikapatikana au wakapatana wao wawili na kuamua kufanya kolabo ya pamoja. Nuh Mziwanda kwenye Mic za Refresh.
Sijui niseme ni featuring au niseme nini, lakini nilianza kuitengeneza nyimbo mwanzoni. Kwa wakati tunafanya hiyo beat nini na J Drama, kuna sauti za kike nilikuwa nazihitaji, umeelewa, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko hapo hapo, unajua eh. Kwa nikaona nisipate shida kwa ajili ya kuwapa ladha au kitu ambacho mashabiki zangu wanakitaka on time. Nikaona bora tu aingize sauti. Wanda.
J Drama on the beat.
Bonjour, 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 comment ça va? Bonjour, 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 comment ça va?
Umeelewa, ndo akaingiza, kuna sauti kaziingiza mule, kaimba. Hajaimba sana Lola, lakini alichokifanya ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye mziki ambao nilikuwa naufikiria kuufanya. Yeah.
Ukisema wakati uko studio, wakati unahitaji kupata sauti ya kike na Lola alikuwepo hapo, akaamua kuingia. Hii inamaanisha kwamba upo karibu sana na Lola na wakati wote uko naye, sio?
Yeah, of course, mara nyingi nipo naye, mara nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kukataa kiukweli, nitakuwa mnafiki. Ni mtu ambaye nipo naye, tuna roll, tuna ball hivyo yani, umeona. Kwa hiyo hata studio pia kwenye session zangu mara nyingi ni mtu ambaye yupo sana nyuma. Yeah, mimi kufanya collab naye sijuti. Yeah, sijuti kiukweli, sababu alichokifanya ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na nakitaka pia. Yeah.
Eh bwana, mapema kabisa mwaka huu Lola alivyoshinda, alivyorudi kutoka ugaibuni, nilifanya naye interview na maswali yetu mengi yalikuwa ni juu ya matumizi ya jina la Mziwanda. Umeona bwana? Sasa Mziwanda mwenyewe huyo hapa. Sio mnasemaje sasa?
Afu mimi na feel proud. Naona Mziwanda wamekopo wengi, umeelewa? Kwa means ndio maana mimi hata Instagram account yangu ni I am Mziwanda. Yani ndio mimi Mziwanda. Kwa hiyo kuna watu wengi wanajiita Mziwanda, Mziwanda zipo nyingi kama 4 I think. Yeah, ambao sio kitu kibaya kwenye career yangu, na feel proud. Umeelewa? Naona kumbe Mziwanda ni kitu ambacho kina sound vizuri kwa watu. Kwa hiyo yeyote, hata mtu mwingine anaweza katokea pia akajiita Mziwanda, nani nani Mziwanda, nani nani Mziwanda, ambao pia naamini itakuwa inaniweka mimi pia na kuonekana ukubwa wangu katika music. Yeah. Yeah.
Sasa licha ya Nuh Mziwanda pamoja na Lola Mziwanda kuweza kufanya ngoma ya pamoja ambayo inafahamika kama Boss Kalewa, sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Nuh Mziwanda pamoja na Lola kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa ikabidi tumuulize ndugu yetu Nuh Mziwanda kwa hichi kitu ambacho kinazungumzwa, kuna ukweli wowote juu ya wewe kutoka kwenye mahusiano na Lola ama ni aje? So Nuh Mziwanda anatueleza kwenye Refresh ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu tunasikia kwamba ni mapenzi fulani ya kimya kimya, unaona bana. So anatueleza hapa Nuh Mziwanda.
Sijai kutamka kama ni mpenzi wangu, hata ukinifuatilia sijai kuongea kama Lola ni mpenzi wangu. Kwa watu wanavyofikiria, wanavyohisi, cool, umeelewa, lakini sidhani eti sio mpenzi wangu. Yeah.
Sio mpenzi wako, lakini tunaona mengi yanaendelea na mpaka jina amejibadilisha, na maelezo yako ya mwanzoni unasema mara nyingi mko naye, uko naye. Kwa nini useke wazi mzee wangu? Unahofia nini?
Ikifika right time itakuwa wazi na kila mtu atajua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu mimi na Lola. Yeah, sababu she's cute. Kiukweli naamini kuna wanaume wengi wanatamani kuwa naye. DMs ninazionaga pia.
Unazionaga DM?
Umeelewa? Kwa hiyo
Eh bwana, simu yake inakontroliwa na tumetume DM huko.
watume wawe free, lakini sio mpenzi wangu. Ni mshikaji wangu, nampenda na mheshimu sana. Akiwa na jambo lake lolote anytime, kama nina uwezo wa kulifanya basi nitalifanya, umeelewa? Kwa hiyo watu wasijaji huko.
End of the day tunafanya tu kazi na vitu vingine. Ila kama atakuwa mpenzi wangu, watu watakuja watajua. Kama Lola ni mpenzi wangu, watajua. Sababu upendo, wanasemaga mapenzi hayajifichi. Ni kama pembe la ng'ombe. Umeelewa? Kwa hiyo kama watu watajua kama ni mpenzi wangu, sawa. Sababu mimi mtoto wa kiume lijali napeleka moto. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni mpenzi wangu sawa. Sawa pia hata watu wakijaji mpenzi, hujawezi kukataa mtu vitu vingine. Kama watu wanajaji mpenzi wangu sawa, mimi sikatai.
Baada ya ndugu yetu bwana Nuh Mziwanda kukana waziwazi kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano na bidada Lola, ikabidi sasa atueleze mpango wake mzima wa kuingia kwenye ndoa hivi karibuni. Sasa ndugu yetu Nuh Mziwanda bana anaingia kwenye ndoa hivi karibuni. Sasa mimi sitaki kuongea sana kwa sababu tumepiga na story kwenye refresh. Msikilize hapa Nuh Mziwanda akitueleza kinaga ubaga.
Alafu mimi sasa hivi labda niseme tu watu, kwa stage nilofikia nahitaji mke. Sijui kama unanielewa. Sihitaji girlfriend. Shatoka huko. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa hivi straight nitaenda kuoa. Umeelewa? Yaani nitafanya harusi, nitafanya nini na naamini kila mtu atajua. Sipo kwenye stage tena ya kuhitaji mahusiano ya kimjini mjini. Nahitaji mke hata kama tutakopo tuna ball au tunafanya kitu cha namna moja, lakini tu awe mke wangu. Yaani sihitaji upendo ule wa kupotezeana tena miaka minne mitatu mbele. Yaani mimi inabidi straight niende kwenye ndoa, nikitoka huko sasa kwenye ndoa sasa baadaye ndo nijue kuamini mtu wa namna gani, sababu sasa hivi mimi mkubwa na 31 years old.
Huyu ambaye tunamzungumzia huenda mnaweza mkafunga ndoa. Vipi unataka kumwambia ajiandae kuwa mke sasa rasmi wa Nuh Mziwanda?
Okay. Msimamo kitu cha msingi sana, sababu wanawake wa sisi mara nyingi wasanii, wanawake zetu wanakuwa wanaonekanaga kama wana kitu special. Mimi hata nikiwa na Mwajuma leo hii wa Uswahilini Tandale, lakini kuna mtu tu atahitaji kujua Nuh kafuata nini kwa Mwajuma wa Tandale. Kwa hiyo tunakopo tuna changamoto kubwa sana ya kupelekewa moto wanawake zetu, umeelewa? Kwa hiyo msimamo, mwanamke wako inabidi awe na msimamo. Umeelewa? Kitu kingine pia akupende kwa hali yoyote. Ndio tunarudi kule kule pia kwenye msimamo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye mahusiano ni msimamo wa mwanamke wako. Sababu msimamo ndio utajenga upendo, msimamo ndio utamfanya mwanamke wako akuone wewe special, akuone wewe mtu wa tofauti. Ujue sisi wanaume tuko wengi wengi, na kila mwanaume ana ladha yake, ana utamu wake, ana kitu chake, umeelewa? Je, mwanamke wako atatembea nao wote? Au katika wanaume wote duniani hawa ambao wapo, mwanaume wako anatembea na wewe tu? Yani kuwa wewe ndo unayempelekea moto tu inakopo ni ngumu. Kwa hiyo kama mwanamke anakupenda lazima awe na msimamo.
Daiso Stores, haya ni maduka ya nguo yanapatikana pale Sinza Bamaga, Kapoe, mashati ya size yako ya kiofisi na mengine kama hayo. Esma Dangote, Asiya Mama, vitambaa vinapatikana hapo kwa Esma Dangote.